Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeneza icecream ya strawberry tamu sana bila kutumia kifaa maalum cha icecream. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji matunda ya strawberry takribani gramu 400, maziwa mazito ambao kwa jina lingine ni heavy whipping cream mililita 200, maziwa ya kawaida ya maji mililita 200, sukari gramu 150, mayai 3, chumvi kiasi. Nimetumia vanila ya unga ama unaweza kutumia vanila ya maji. Na mwisho kabisa utahitaji maji ya ndimu takribani vijiko 2 mpaka 3 vya kula. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka maziwa mazito yani heavy whipping cream mililita 200. Fuatilia na kuweka maziwa ya kawaida mililita 200 na utakoroga kila kitu vizuri na utawacha maziwa yako yapikike kwa moto mdogo mdogo mpaka yaanze kutokota. Maziwa yako yakishaanza kutokota kama hivi, utaepua na utaweka kando. Katika miksa yako unaweza kutumia miksa kama hii ama unaweza kutumia miksa ya mkono. Utaweka sukari gramu 150, vanila ya unga kijiko kimoja chakula ama unaweza kutumia arki ya vanila ya maji, mayai 3 na chumvi kidogo sana. Na utachanganya kila kitu vizuri mpaka mchanganyiko wako ufure. Imenichukua takribani dakika 5 mpaka 7 mpaka mchanganyiko wangu kufura kuwa kama hivi. Na kisha utaweka mchanganyiko wako wa maziwa mazito uliochemsha hapo mwanzoni. Utaweka takribani kikombe robo na utaendelea kuchanganya takribani dakika 1 mpaka 2. Ukishamaliza kuchanganya kila kitu vizuri, na kisha utachukua mchanganyiko wako wa mayai na utamimina katika mchanganyiko wako wa maziwa mazito na utachanganya kila kitu vizuri. Alafu utarudisha mchanganyiko wako katika moto, uache ipate moto kiasi. Hakikisha mchanganyiko wako usichemke ama icecream yako itaharibika. Mchanganyiko wako ukishapata moto kiasi, utatoa katika moto na utamimina katika container. Na utawacha mchanganyiko wako wa maziwa upoe kabisa na kisha utaweka katika friji kwa masaa 8. Hii inasaidia icecream yako kuzidi kuwa na ladha nzuri. Baada ya masaa 8 ni wakati wa kutengeneza icecream yetu ya strawberry. Nimetumia strawberry gramu 400 na utakata kimia cha juu na utaweka katika blender yako na utasaga strawberry zako mpaka zisagike vizuri. Na kisha nitaweka sukari kijiko kimoja chakula. Hii inasaidia ukiweka sukari katika strawberry, sukari inasaidia kupunguza maji, na utachanganya vizuri na utasaga takribani dakika 1. Na ikiwa strawberry zako zitakuwa na maji mingi ama zitakuwa chungu, unaweza kuongeza sukari zaidi na mchanganyiko wetu wa strawberry uko tayari. Na baada ya masaa 8 tutatoa mchanganyiko wetu katika friji. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, ukiweka mchanganyiko wako katika friji, icecream yako inazidi kuongezeka ladha. Na katika blender yako kubwa utaweka mchanganyiko wako wa maziwa pamoja na mchanganyiko wako wa strawberry na utasaga takribani dakika 1 mpaka 2 mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Utasaga icecream yako kwa awamu mpaka kila kitu kisagike vizuri.
Ukishamaliza kusaga, kisha utaweka mchanganyiko wako wa ice cream katika container na utaweka katika freezer kwa masaa 6 ama zaidi. Na baada ya masaa 6 ice cream yetu ya strawberry iko tayari kama unavyoona katika video. Utawacha iyayuke kwa dakika 10 kabla ya kuandaa ice cream yako. Ice cream yako ikishayayuka kiasi, alafu utaandaa ice cream yako katika kibakuli. Kwa kutaka kupata raundi kama hii, hakikisha umeweka kijiko chako kwa maji ya moto ili uweze kupata raundi nzuri kama hii, na andaa ice cream yako katika kibakuli. Yani recipe ya ice cream muta enjoy sana na ni tamu na ni rahisi sana kutengeneza. Na mwisho kabisa nitapamba ice cream yangu kwa kutumia matunda ya strawberry kama unavyoona katika video, na ice cream yangu ya strawberry iko tayari. Na ice cream yangu ya strawberry iko tayari kama unavyoona katika video. Imependeza na ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy ice cream yako ya strawberry. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za ice cream, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.